Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, hawakuamrishwa katika Qur'an kutangaza Uislamu kwa upanga, wala hawakuamrishwa kupigana wasioamini ili kuwasilimisha.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
La, hakuamrisha kutangaza Uislamu kwa upanga.
Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Umeenea kwa mafundisho yake mema na kwa nguvu za dalili na ishara zinazoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika mwendelezo wa kuuliza maswali na vijana wanatujibu maswali ya dini. Hapa tulipo ni mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Tumekusanyika kutoka matawi tofauti tofauti ya Simiyu na mkoani Mara. Nataka nimuulize kijana huyu kuhusu jihadi. Kabla ya kumuuliza, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea tawi la Muriba, Tarime mkoani Mara.
Je, jihadi ni vita?
Hapana, jihadi sio vita.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mungu na kujitahidi kusimamisha hukumu zake duniani kama alivyoamrisha.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha au kuwatisha au kuangamiza wasiokubali dini ya Kiislamu, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Anayefahamu maana ya kwamba jihadi ni kupigana kwa upanga na makafiri ili kuwasilimisha watu katika dini, basi yeye hakufahamu hakika ya jihadi, bali amesema kinyume na sheria ya Kiislamu.
Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, hawakuamrishwa katika Qur'an kutangaza Uislamu kwa upanga, wala hawakuamrishwa kupigana wasioamini ili kuwasilimisha.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
La, hakuamrisha kutangaza Uislamu kwa upanga.
Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Umeenea kwa mafundisho yake mema na kwa nguvu za dalili na ishara zinazoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Alipata kupigana baada ya kupita miaka 13 toka alipodai kuwa yeye ni nabii,
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
kwa sababu makafiri walioondoa Waislamu katika nyumba zao na kuwashambulia na silaha na wengine kuwaua. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya subira na kuwasubirisha wafuasi wake hata wakawa katika dhiki kubwa, misiba na mashaka, na wakakataza kula na kunywa. Waislamu walihamia Madina ambapo ulikuwa utawala mwingine wakati ule, lakini makafiri walihitaji kuwafata huko walihitaji kuwafata na kuwaua huko walipo kuwepo. Lakini wakati huo Waislamu walipewa idhini na Mwenyezi Mungu ya kupigana ili wajikinge na makafiri na wazilinde mali zao na jamaa zao.
Mashaallah. Toa dalili zilizoonyesha kuwa Uislamu hakusambazwa kwa silaha na vita.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, la ikraha fi din, yaani hakuna kulazimishana katika dini. Na vile vile anasema iteni watu kwenye njia ya hekima, iteni watu kwenye dini kwa njia ya hekima na maneno mazuri na mawaidha mema. Lau kama Uislamu umesambaa kwa upanga, basi ungeenea sana wakati ule wa vita. Lakini anayejua historia ya Kiislamu anajua vizuri ya kuwa watu wengi hawakuingia katika Uislamu wakati ule wa vita, bali waliingia wakati amani na walipofahamu mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Mtu mwenye kukubali dini kwa karaha au nguvu na shurti hawezi kuingia sawasawa, wala hawezi kujitolea mali yake kwenye dini. Sisi kila mtu anajua kuwa wafuasi wa dini ya Kiislamu siku zile walijitolea mali zao, roho zao, na wakaacha familia zao, wakaacha makazi yao na jamaa zao, na walipata misiba mizito na dhiki, lakini hawakuiacha dini yao. Hii inadhihirika kuwa hawakuingia katika dini ya Kiislamu kwa karaha au kwa nguvu ya silaha. Sisi tunaona katika nchi za Ulaya, Afrika, Amerika na pahala pengine, nchi hizi zote, watu wa nchi hizi zote hawakuingia katika dini ya Kiislamu kwa kulazimishwa wala kwa nguvu ya silaha, bali katika nchi hizi zote waliingia kwa mafundisho mema yanayotolewa na dini ya Kiislamu. Hivi hivi katika bara la Arabu na mahala pengine popote waliingia kwa hiari yao katika dini ya Kiislamu.
Wazo lilipoenea katika Waislamu kwamba Islam inaenezwa kwa vita na nguvu, Islam imesimama kuenea. Wazo hili linawapa Waislamu wenzetu, yani wasiofahamu maana ya Qur'an tukufu, kibri, na wanaacha mafundisho hasa ya kufanya jihadi ya nafsi ambayo ni jihadi kubwa, wanainyosha mtu mwingine badala ya nafsi yake. Sasa watu hawanyoki hivi. Kwanza ujinyoshe ndio mtu umuonyeshe mfano ndio ananyoka. Kwa hiyo masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuacha historia yao. Waislamu wa mwanzoni hawakuwa hivi kuwapiga watu na kuingiza kwenye Islam. Hawakuwaza jambo hili kama inawezekana. Ndio maana vita ikiisha, sokoni kila kitu kinaendelea kama kawaida. Unanunua kwa dukani kwa makafiri na unamuuzia, unapeana tu. Vita ni kama wakati ule vita ilikuwa kama mechi ya mpira. Ukitoka hapo maisha yako nyingine. Lakini siku hizi yani wanachukia mpaka basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi Wakristo wale wachungaji walipokuja kujadiliana naye na Mayahudi, aliwaacha wasali. Ndio chuki wanapoeneza, yani hapa mazingira kwetu, yani nchi zetu za Waislamu ipo Kristo akikanyaga tu msikiti wanaona kama imechafuka, vita hapo. Yani dini sio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo wanaotufundisha. Na wanasema ukiua mkafiri moja basi utaenda peponi moja kwa moja. Hizo sio mafundisho ya Islam kabisa. Haya, shukrani.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali, Na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.